Wote kwamba elimu haina mwisho, tunawaandaa watoto wetu kuwa taifa la kesho. Wazazi wenzangu, tuna majukumu mengi, tusiwe bize kiasi cha kushinda kuwaangalia watoto, kwa sababu tunawekeza kwa watoto. Tunatamani shughuli tunazozifanya watoto wetu waje kuziendeleza na kuzisimamia. Usipomfuatilia mtoto, sasa hivi dunia imekumbwa na changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Tuwekeze na tujitahidi sana kuwafuatilia watoto wetu, itatusaidia. Na mwisho, lakini sio kwa umuhimu, niwaalike wazazi ambao mnatafuta shule ya awali na msingi kwa ajili ya waneno kuwaleta hapa, maana ni shule inayomfaa kila mtoto. Mimi binafsi nimetembelea na nimeona na nimeahidi mwanangu nitamleta katika shule hii sababu nimeridhika na mazingira.
Kwa kifupi, shule ya Favour Pre and Primary School unaweza kuitofautisha na shule nyingi hapa mkoani Morogoro katika mambo yafuatayo. Kwanza, katika shule ya Favour tunawafundisha wanafunzi foreign languages, yaani zaidi ya Kiingereza na Kiswahili. Katika shule ya Favour mwanafunzi akija kusoma hapa anapata nafasi ya kujifunza Kifaransa na Kichina. Zaidi ya hapo, katika shule ya Favour tunawafundisha kompyuta. Katika ulimwengu wa sasa ni kompyuta au tehama ni kila kitu. Kwa hiyo hapa kuanzia shule ya awali mpaka darasa saba wanafundisha kompyuta. Wanaenda mbali zaidi, wanaenda kwenye kitu kinaitwa spreadsheet, Excel, wanaenda kwenye Excel wanaweza kujumlisha na kutoa. Kwa hiyo wanakuwa very competent katika eneo la tehama, tofauti na shule nyingi. Kitu kingine ambacho kinatofautisha Favour na shule nyingi hapa mkoani Morogoro ni upande wa clubs. Sisi tuna clubs mbalimbali, tuna clubs za language, manake za lugha. Katika club ya lugha kuna mambo ya debate, debate zinaendeshwa Kiingereza, zinaendeshwa kwa Kifaransa, zinaendeshwa kwa Kichina. Tuna klabu ya kukare, huko wanafanya mapishi mbalimbali. Watoto wa Favour wengi wao wanajua kupika keki na vitu vingine. Tuna klabu ya mazingira, wanaelewesha umuhimu wa kutunza mazingira, umuhimu wa upandaji miti, umuhimu wa kilimo endelevu. Vile vile tuna klabu ya ubunifu na art. Yaani tunakuza vipaji kule. Mtu mchoraji tunamkuza kipaji chake. Kwa hiyo tunawalea ili mwisho wa siku waweze kuwa raia wema wenye ujuzi tofauti. Zaidi ya elimu wanayopata darasani, wanakuwa na ujuzi wa ziada ambao anaweza akajiajiri hata bila kuajiriwa.
Leo hii tunasherehekea mahafali ya pili tangu kuanzishwa kwa shule yetu, na sasa shule yetu inatimiza miaka 2 ya kitaaluma. Wahitimu wetu kwa idadi yao wako 20, nikimaanisha 11 boys na 9 girls, ambao jumla yao inakuwa 20. Kwa hiyo mwakani wanajiunga na darasa la kwanza. Katika kipindi hicho cha miaka 2 ya kitaaluma, Favour imekuwa na mafanikio makubwa sana. Tukianza kitaaluma, tumefanikiwa kutoa darasa la 4 ambalo ndio darasa la kwanza kabisa. Tumefanya mitihani ya ndani ya kujipima ambayo tumekuwa tukifanya vizuri. Tulianza na wastani wa C, tukapandisha wakawa wanapata wastani wa B, mmoja mmoja akawa anapata A, ila hatimaye tukafanikiwa wote wakawa wanapata wastani wa A. Kama nilivyotangulia kusema kwenye mahafali kwamba tulishiriki mitihani miwili mikubwa, moko mkoa ya shule zote binafsi, na tukafanikiwa kuwa namba 1 kwa wastani wa 207.48. Lakini pia tukafanya mtihani wa moko shule zote za serikali na binafsi, lakini pia tukashika nafasi ya 12 kati ya shule 115 zilizoko manispaa, na wastani wetu ulipanda zaidi. Mwanzoni tulikuwa na 207.48, lakini kwenye moko ya serikali na shule za binafsi tukapata wastani wa 252.25. Hivyo basi hayo ni mafanikio makubwa, lakini mafanikio mengine ni kutimiza zile stahiki za watoto katika ngazi zao tofauti. Nikisema hivyo namaanisha hao walio graduate leo mmeshuhudia, ndugu waandishi wa habari, mmeona wanavyoweza kujielezea, wanaweza kuzungumza lugha ya Kiingereza, lakini lugha ya Kichina na Kifaransa. Wameweza kufanya matukio mbalimbali yanayoonyesha kabisa wamekidhi vigezo vile katika madarasa husika. Tumefanya kuanzia baby class mpaka standard 6. Hivyo basi tukiacha matokeo ya mafanikio ya ujumla, lakini pia kujitangaza kama shule, kuwa na ushirikiano na jamii, kama nilivyosema tuna timu tunaelea, vijana wa bodaboda tumeweza kuwapa hizo reflectors, lakini tunashiriki na jamii katika majanga na sherehe mbalimbali.